You.
Unaitwa nani?
What's your name?
Kasim.
Castro, Castro, Castro.
Casto. Umetokea wapi Casto?
Where are you from, Castro?
Nipo Arusha hii.
Arusha hii ndio umezaliwa?
Ndio. Hapana.
Are you born in Arusha?
Casto, njoo basi.
Castro, come.
Njoo tuzungumze rafiki wangu.
Come, let us speak.
Mke wako wapi?
Where is your wife?
Mke wa Casto.
Castro's wife.
Mara yako ngapi kuja hapa?
Ni mara ya kwanza.
How many times have you been here?
Ni mara ya kwanza. Karibuni ibadani.
It's your first time. Welcome to this service.
Ila huyu sio wa kwanza.
Ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Mimi huyu ni mara ya pili ndo amenileta.
Huyu ni mara ya pili.
Ndio.
It's her first time.
Ah, ni mke wako?
Ndio.
Is she your wife?
Kabisa huyu ni mke wako.
Ndio.
Wangapi?
What wife is she?
Mbona hataki kuongea sasa isee? Mbona ananicheka?
Why don't you want to speak?
Ni mke wako wangapi?
Ndio mke wangu nile naye sasa.
Halo. Usinikasirishe basi. Tuongee tu ukweli.
Don't annoy me.
Si tuko hapa tunataka tutengeneze mambo yetu.
Let us speak the truth.
Ni mke wako wangapi? Ni swali nimeuliza. Ni mumeo.
Ndio.
Is he your husband?
Mke wako wangapi?
Kwa wanawake nilioishi nao ni mke wa pili.
Jamaa yangu, naomba nikupe siri.
Ndio.
Kwa sababu hata nikikuficha haisaidii, kwa sababu hawa watu sio maisha yao.
Let me give you this mystery because even though I hide it, it cannot help you. These people are
Kila mtu ana maisha yake
Ni kweli.
not your life.
hapa.
Ndio.
Everyone has their life here.
Si ndio eh?
Ndio.
Mimi natamani muwe na mwanga wa kweli.
It's my desire that you have God's light.
Amina.
Ingawa ni nzito kidogo, lakini nitalazimika tu kukuambia ukweli.
I'll be forced to tell you
Iko hivi,
Amina.
the truth. Is this you're fighting what you do not know.
wewe unashindana na usichokijua. Unashindana
You're fighting
Nisichokijua.
na yaani unapigana vita ambayo huijui.
what you do not know. You're fighting the battles that you do not know.
Huyu sio mke wa kwanza kwako na sio wa pili.
She's not the first, she's not the second wife.
Na hii ina sababu na ina msingi wake.
And this has a
Ndio.
Lakini ngoja nikwambie, kuna kitu kiko nyuma ya maisha yako ambayo imeanza kupambana na wewe siku nyingi
reason and its origin. But let me tell you, there is something behind of your life that has fought you
Sana.
sana.
for a while.
Na hichi kitu kisipoangushwa, hata huyu utashindwa.
And if it's not brought down, you will fail to be with her.
Kwa sababu cha muhimu wanachokitafuta ni nyota ya uzazi.
Because what is important that they want is your generation star.
Wanataka uishie pabaya.
They want you to end in a bad place.
Kwa nini? Kwa sababu kwenye cheni ya ukoo aliyotokea kuna mtu aliyekuwa na dhamana ya utawala na ana mikoba.
Why? Because in the clan chain that you're coming from, there's a person that had rulership
Ni sawa.
Amina baba.
value that has charms.
Ni kweli.
Amina.
Mnaijua eh?
You know,
Ya uganga.
Naijua. Naijua.
Prophesy such.
there's a person from your lineage who is a witch doctor.
Baba wa madhihirisho.
Hizi mikoba zinakutaka wewe.
These charms want you.
Sema baba.
Yes. Zinamtaka? Na ndio maana umepambana mno.
These charms want you.
Umepita njia tofauti tofauti utoke.
And that's why you have really fought, you've gone through various ways to
Hakuna kitu.
Ni kweli.
make it, but nothing.
Nyota zako zote huyu babu mganga ameshikilia.
All your stars, this witch doctor has hold them.
Na wameapa utatoka.
And they have vowed that you won't
Amina baba.
Huyu hana hata nyota moja, nakwambia ukweli.
make it. You have not even a single star.
Ana mwili, ana akili, ana network nyingi
He is bright, a lot of
Tusaidie baba.
za kutafuta mafanikio, lakini nyota hana hata moja.
networks to look for success, but no, even a single star.
Hana hata moja. Amechota piu. Juzi nimezungumza vitu vitano ambavyo nyota inatafsiri.
I spoke on 5 things that the star interprets.
Katika vitu vyote vitano hana hata huu, hana hata hii.
Among 5 things, he does not have even one.
Vimechotwa na vimemilikiwa na wameapa kwa sababu aliwakataa.
They are all captured and possessed, and they vow because he refused them.
Amina.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Prophesy, man of God, deeper, deeper.
Sema Yesu nihurumie.
Say, have mercy on me,
Yesu nihurumie.
Brother,
Jesus.
nisikilize kwa makini sana.
Listen carefully.
Ndio.
Source ya tatizo lako ni hili.
The root of your problem is this, and I tell you the truth.
Na nakwambia ukweli, hii ngoma isipoanguka hata huyu
If this is not brought down, she will also go.
yaani iko hivyo.
A statue.
Kwa sababu kuna ndoa alafu kuna nyota ya ndoa.
Because there is marriage and marital star.
Ndio.
Uwezo wa kumiliki kitu chochote
The ability to possess
Yes.
wamechukua.
anything is captured.
Wame?
Is captured.
Amechukua.
Kwa hiyo sasa yeye anachokifanya ni kutafuta option.
Now what she does is to look for another option.
Yaani akishika hii akiona ishikike anashika hii. Hiyo ndio kitu ambacho anafanya. Na ni mwanadamu sasa atafanyaje?
That is what he's doing.
Lakini hii sio njia.
This is not a way.
Njia ni kujua ukweli na kuwa tayari kutoka kwao.
The way is not the truth and sure you are delivered.
Oh yes, makofi kwa Yesu.
Come out from them.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Bwana Yesu nisaidie.
Sasa ukiniambia nidumishe dini hapa, huyu mtu atasaidikaje?
Now if you tell me
Nisikilizeni kwa makini sana.
to preach religion, I will be
Sawa jamaa wangu?
Amina.
helped.
Hii sio shughuli ya kitoto.
Listen, this is not a childish matter.
Unahitaji kuwa serious. Na ndio maana nimelazimika kusema.
You need to be careful. That's why I'm forced to say.
Sawa eh? Kwa sababu hapa imani unayo wewe, yeye yuko
Sawa.
Because you have faith, it does not trust me.
50-50. Aniamini.
Umejuaje basi?
Prophesy. Hey!
Nimejuaje? Hana imani na mimi, ana imani na waganga.
It does not trust me, but
I am Prophet Jackson.
Oh, my Father.
Ndio mtumishi.
Eh?
Nachoongea umeongea ukweli kabisa. Ila sina imani ya waganga. Nimeshazunguka. Nimezunguka kwenye maombi sana. Nimezunguka kwenye maombi sana. Labda ni hayo maombi, nimezunguka kwenye maombi sana kwa sababu ya kukataa.
Moyo wa huyu jamaa anijui vizuri.
He does not know me very well.
Hakujui. Go deeper.
Mimi sio tu ni nabii.
Deeper.
Just
Mimi nakaa na moyo wa Mungu.
Glory to Jesus. Baba Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie. Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hey, hey, hey.
Father of manifestation.
Sikuchukii.
I don't hate
Mpinzani wangu wa leo ni mshirika wangu wa kesho.
My today objective my tomorrow member.
Simchukii.
Oh yes.
Kwanza hakuna watu nawapenda kama hao.
There are no people that I love like this ones.
Kwa sababu akitoka hapa ataniamini kuliko mke wake.
Because as from here, they'll believe me more than the wife.
Nisaidie mtumishi.
You believe me more than your wife.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Say, help me, Jesus.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Huo ndio
Ukweli.
That is the truth.
ukweli. Kwa sababu sitimizi matakwa yangu, natimiza takwa la Mungu.
Because I do not fulfill my will, but God's will.
Sasa naomba nikusaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Ndio.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
Fungua moyo wako.
Open your heart.
Sawa eh? Kwa sababu hakuna mganga wala mtu mwenye uwezo wa kusaidia maisha yake isipokuwa mkono wa Mungu huu unaodhihirisha haya mambo.
Because there's no sorcerer or a person who has ability to help your life despite God's hand. That manifests this thing.
Amina.
Hiyo ndio njia pekee ya yeye kupona.
That's the only way of your deliverance.
Unaelewa vizuri?
You understand it?
Alikusudiwa afike sehemu achanganyikiwe, aanze kunywa pombe.
It was purpose to get to a place that is confused and start taking alcohol.
Ni kweli mtumishi.
Anywe pombe, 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 afe kama mbwa.
Take alcohol, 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 and die like a dog.
Hayo ndio yamepikwa na imepitishwa na wameapa.
That is what is cooked and it has been
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
bypassed with the vow.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus with a good clap.
Uko tayari tupambane na kwenu?
Are you ready for me to
Ndio, nipo tayari.
Uko tayari tupambane na wazee?
fight your odds?
Nipo tayari kabisa.
Are you ready to fight
Kweli?
Nipo tayari.
ancestors?
Wangapi wanasema waganga waangushwe?
Waganga waangushwe.
How many say
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Come forward, njoo.
Clap.
Sogea huko, njoo. Si unaona amevua viatu tayari.
Kwisha.
See It's ours already.
Makofi kwa Yesu.
Njoo mama.
Come, mama.
Wewe una bahati umemleta hapa. Mlikuwa mkatane.
You're lucky that you brought him. You could depart.
Tusaidie baba.
Sema nisaidie Yesu.
Nisaidie Yesu.
Niwe wa kwako milele.
Let me be yours
Wa kwako milele.
Kwa utukufu wa jina lako.
for the glory of your name.
Utukufu wa jina lako.
Hebu vaa hii kitu.
Put on this.
Hata kama hujui unavaa nini, vaa tu.
Even though you do not know what you're putting on.
Nyosha mkono wako. The name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
Ninatangaza neema ya Mungu na kwa mamlaka niliyopewa, rada zote ulizowekewa na babu yako mganga.
I declare God's grace, the authority given unto all the satellites set unto you by your grandfather, the witch doctor.
Out!
Deliverance is taking place.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus. Come out!
The name of Jesus. Hizi rada na ziharibu. Asante Yesu.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Mtu akizaliwa na nabii ni nani?
If a person is born by a
Akizaliwa na mganga
ni mganga.
prophet, if he's born by a witch doctor,
Ukizaliwa na nabii wewe ni nabii.
you're born with a prophet, you're a prophet.
Amina.
Tunaelewana vizuri? Na
Very clear.
Understand?
ndio maana nahitaji utuelewane.
Very clear.
That's why I need you to understand.
Kwa sababu siwezi kuwa nabii mwenyewe.
Because I cannot be prophet.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Celebrate Jesus with a good Do not
Sorry, usiogope. Jamani, naomba mkae karibu na hii familia, watumishi kanisani, ili niwaongoze namna ya kutoka kwao.
Be near this family so I can be directed.
Haya sio mapepo, sawa eh?
This
Rada zao nimekuondolea.
Amina. Amina.
Sasa hivi atakuwa na amani. Kwa sababu kichwa chake kilikuwa kitulii.
Right now he will carry peace because his head had no peace.
Amina mtume.
Kweli.
Eh?
Asante mtumishi.
Eh. Akitoka hapa sasa hivi atatuliza nini?
As from here he will
Akili.
Kichwa.
have peace of mind.
Alikuwa anaendeshwa, yani wanaamua aweje alale leo saa ngapi?
He was driven, he was decided what time will he sleep.
Ndio.
Yaani wanaweza kumnyanyua kitandani akakae nje.
They can
Huyu.
Kabisa kabisa.
take him from bed to
Eh?
Amina.
outside.
Sema Bwana Yesu nisaidie. Nenda kashike madhabahu.
Say, help